Fanana na wewe hakuna, wakufanana na wewe hakuna, wakufanana na wewe, wakufanana na wewe. Wewe unatisha kama nini, wakufanana na wewe hakuna. Wewe ni Mungu wa kuogofya, wakufanana na wewe hakuna. Nasikia sauti, malaika wanaimba, wakufanana na wewe hakuna. Makerubi wanaimba, maserafi wanaimba, wakufanana na wewe hakuna. Wakufanana, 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 wakufanana. Mwambie hakuna. Fanana, wakufanana, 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 wakufanana na wewe hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yehova, Yehoshua, Yehoshua, Sikanu, Sikanu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yehova, Yehoshua, Sikanu, umetukuka Bwana, umetukuka, fanana nawe hakuna. Mfalme mkuu Yesu, fanana nawe hakuna. Wakufanana, wakufanana. Hey. Jesus, Jesus, hey. Hakuna wakufanana, wakufanana, wakufanana. Yesu Ranasaya Perana, hakuna wakufanana na, wakufanana na wewe hakuna. Fanana na wewe hakuna. Wakufanana na wewe, fanana na wewe Mungu, kufanana na wewe.
55.
Kitabu cha Isaya,
Nataka tuvuke mimi, sitaki kuendelea mambo mengi. Isaya 55.
kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Hebu rudia maneno hayo.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu.
Kule nyuma kabisa sijasikia.
Mawazo yangu si mawazo.
Wote kwa pamoja mpaka uko nje.
Mawazo yangu si mawazo yenu.
Rudia njia zangu.
Sio njia zangu.
Wewe una njia za kufanya chochote wakati wowote sehemu yoyote katika jina la Yesu.
Wewe una njia fanya chochote wakati wowote sehemu yoyote katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wameifunga kwa kamba za mikatale. Sema maneno hayo.
Miguu yangu ameifunga katika kamba za mikatale.
Rudia tena.
Miguu yangu ameifunga katika kamba za mikatale.
Miguu yangu wamefunga kwa kamba za mikatale. Rudia.
Miguu yangu amefunga kwa kamba za mikatale.
Endelea pale. Soma.
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo zangu, nyayo za miguu yangu.
Anasema wamechorea miguu yangu alama. Hebu rudia maneno hayo.
Wamechorea miguu yangu alama.
Nisioe, nisipone, nisifurahie ndoa. Maana yake wamechora alama kabisa. Wamechukua nyayo wakazichorea alama. Huyu ni wakuwa hivi hivi, wakuzeeka hivi hivi. Baba yake mama yake hakufanikiwa na yeye hatafanikiwa. Wakachora alama kwenye miguu. Nimekuja kukuambia yeyote aliyechukua unyayo wako leo imekula kwake.
Hujanielewa, ninazo habari njema kwako, ndio maana nimekuja. Yeyote aliyechukua unyayo wako itakuwa imekula kwake. Labda inawezekana usinielewe ninachoongea, ukafikiri labda nipo tu napiga piga debe mahali hapa. Nataka nisikie kama kuna mtu amewahi kuvuka Jordan, anyoshe mkono wake. Maana sasa hivi tunavuka, nataka ikomeshwe katika jina la Yesu. Ninarudia tena, ile umepigwa umepigwa, nataka ikomeshwe katika jina la Yesu. Unajua mambo ya rohoni yanataka watu wa rohoni. Na hospitalini hauna dawa, daktari akiangalia haoni chochote. Kama una presha ya mapepo, yani mapepo yanataka kukuua, ukienda hospitalini watakachosema tu, unajua hii presha inapanda inashuka 250 kwa 95. Sasa ningesema komesha.
Pesha kwa jina la Yesu.
Maadui zako wanafurahia unapoteseka na hiyo presha. Maadui zako wanafurahia wanapoona watoto wako hawaolewi, wamekaa tu nyumbani kama mazindiko. Akome, akome. Nani akome? Ninasimama kama nabii wa Bwana kukuambia, mwakani majira kama haya, kama una watoto wanne watano, jiandae kuozesha.
Ndio.